Baada ya hapo jana kushuhudia mtanange mkali wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kati ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa, ambapo mtanange huo ulimalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kupata ushindi wa bao 1-0, goli la Zawadi Mauya lililofungwa katika dakika ya 12 na kudumu dakika 90. Basi mambo yakuja kaisha hivyo na Simba kukosa alama hizo tatu mbele ya klabu ya soka ya Yanga kwa mechi ya 4 mfululizo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Sasa baada ya mtanange huo kumalizika, basi uongozi wa Simba uliongea na kocha mkubwa Diego Mazaosa na kudai kwamba kumwelekeza kwamba hiyo ni moja ya michezo, kwa hiyo asije akapanic, asikate tamaa. Kama anahitaji kulipa kisasi kwa watani hao, basi kuna mechi zinazofuata ambapo itakuwa ni mechi ya fainali ya kombe la ASFC, yani Azam Sports Federation Cup, ambapo litapigwa tena, litapigwa katika uwanja wa kule Kigoma, ambapo watacheza dhidi ya Dar es Salaam Young Africa ikiwa ni fainali ya kombe hilo. Lakini pia wanaweza kucheza katika ngao ya jamii kama Yanga atafanikiwa kukaa katika nafasi ya pili. Kwa hiyo nafasi bado ipo ya kurekebisha makosa, asije akakata tamaa akidhani amepoteza kabisa. Nafasi ipo na anaweza akafanya mazuri zaidi. Kwa hiyo je, wewe unazungumzaje swala hilo? Basi usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment ili wa kwanza kabisa kupata new update za video zetu. Nami naweza kusema thanks for watching.